Zimwi likujualo halikuli likakwisha. Lakini aisee, kuna mazimwi mengine fidhuli yasiyokuwa na adabu. Hii ni historia ya Jean Bedel Bokassa, mbabe wa CRA. Mimi ni Kagwanja Eric. Jean Bedel Bokassa alizaliwa mwaka 1921 huko Bamangui, Central Africa Republic ama CRA. Wakati huo ilikuwa ikiitwa French Equatorial Africa. Babake alikuwa chifu wa kabila la Mbaka. Bokassa kakuwa kama watoto wengine, kapendwa sana na watu. Wazazi wake walimdhamini sana, alikuwa mtoto mwadilifu. Mwaka 1927 babake akauliwa na nani? Na Wafaransa. Kisa na maana, alikataa kuwapeana watu wake kuwafanyia Wafaransa kazi katika milki zao. Baada ya wiki moja, mkewe kajitia kitanzi. Si unaujua msongo wa mawazo ulivyo. Bokassa akabaki yatima. Sasa ikabaki ni yeye na ulimwengu. Ulimwengu ukawa mwalimu wake. Hata hivyo, alichukuliwa na wamishonari. E bwana, kuna misiba mingine inakuja na baraka za Mwenyezi Mungu. Wamishonari wakamlea mpaka mwaka wa 1939. Hapa akajiunga na jeshi la Ufaransa. Bokassa alikwenda kupigana katika vita vya pili vya dunia. Ye bwana we, kutoka CRA mpaka kwa Wafaransa kupigana. Bokassa alifanya kazi kweli jeshini. Alipandishwa vyeo hadi kuwa kapteni. Kuwa kapteni katika jeshi la Ufaransa si mchezo. Alipiga kazi kweli. Wafaransa walimpenda, ama labda walikuwa wanamlipa kutokana na kifo cha babake. Mwaka 1960 Bokassa alirejea nchini mwake. Huku alisaidia kuijenga jeshi. Mwaka 1964 alifanywa kanali na president wa CRA wakati huo David Dacko, mwiba wa kujidunga huo. Mwaka 1965 Bokassa alipiga tukio la kufa mtu ndani ya Bangui akisaidiwa na Wafaransa. Alimuondoa David Dacko mamlakani. E bwana, duniani kuna watu na viatu. Yaani mtu umpe kazi kisha akuondoe mamlakani. Mwaka 1972 Bokassa alijiita kama life president, Uingereza wanasema, ama rais wa maisha. Bokassa alipokuwa rais alizitumia pesa ovyo, hakuwa amezimwagia jasho. Alizichuna, alijifurahisha, alipenda anasa na wanawake. Bokassa alikuwa anaishi maisha ya hali ya juu. Inaaminika kwamba wakati anatawaza kuwa mfalme wa CRA, hafla hiyo ilitumia bajeti ya mwaka mzima wa nchi hiyo. Mwaka 1976 alijaribu kuibadilisha CRA jina na aliweza. Akaiita Ufalme wa Afrika ya Katikati. Bokassa alifura kichwa kweli, akawa haambiliki, hasemezeki. Mwaka 1979 Bokassa alitoa amri kama life president, akasema kwamba sare zote za wanafunzi sharti zinunuliwe kutoka kwa duka la mkewe. Kweli huyu bwana hakuwa na adabu. Watoto wa shule walikwenda barabarani, wakaandamana, wakampiga Bokassa, kitu ambacho walikuwa wanakichukia sana. Kutokana na tukio hili, watoto zaidi ya 100 walikufa, wengine wakawa viwete. Bokassa hakuwasamehe wapinzani wake, aliwachinja mchana, aliwakatakata vipande vipande na kuwatupa mtoni. E bwana we, kuna fununu inayosema kwamba huyu bwana alikuwa mlaji watu. Ni fununu tu. Kutokana na tukio hili, wazungu walikasirishwa na Bokassa. Msaada aliyokuwa akiupata ukakatika. Wafaransa ambao walikuwa ni marafiki zake wa dhati wakamwacha. Bokassa akaanza kwenda chini, akaanza kufifia. Marafiki zake wa zamani walimwacha, akabaki peke yake, hana pesa. Ikambidi kwenda Libya kuomba msaada. Akiwa huko Libya, Wafaransa ambao walimsaidia kupanda ngazi ya utawala walipiga tukio lingine na kumuondoa madarakani, wakamrejesha David Dacko madarakani tena.
Mwaka 1979 Bokassa akahukumiwa, lakini hakuwa nchini CAR, alikuwa Cote d'Ivoire alikokuwa amekimbilia. Mwaka 1986 alirejea CAR, akahukumiwa na kuwekwa gerezani. E bwana, kweli mshahara wa dhambi ni mauti. Mwaka 1993 rais wa nchi hiyo Henri Kolingba alimwachilia Bokassa. Sijui kwa nini alimwachilia. Sioni haja ya kumwonea bwana kama huyu huruma. Bokassa alifariki juzi tu mwaka 1996. Alikuwa nyumbani kwake Bangui katika kasri lake. Sababu ya kifo chake, mshtuko wa moyo, madaktari wakathibitisha. Bokassa aliliacha kasri lake. Aliwaacha wanawe 62, ila aliwaacha wapuku hawana kitu. Aliwaacha wakiwa ombaomba. Mtazamaji, angalia picha hii, kutoka kuwa mtoto wa rais mpaka kuwa ombaomba mitaani. E bwana, kweli majuto ni mjukuu. Makala hii imeandaliwa ndani ya studio za Rico Studios na kudhaminiwa na Josie Collections, wauzaji wa viatu na pamba mjini Nairobi. Unaweza ukawafikia kwa nambari ya simu ambayo ni 0797664380. Mimi ni Kagwanja Eric.